Kupa ubingwa, mikweche lishashindwa. Beautiful, just a girl I wanted, a type of girl I needed, I needed, I needed, eh, eh. Mi kama msanii mwenzie na pia rafiki wa karibu wa Genevieve, tumeshafanya show kadhaa, kwa hiyo nilipata mwaliko na leo nafurahi sana kuwa hapa, kwa sababu mara nyingi Genevieve anafanya R&B, lakini sijajua hii ngoma itakuwaje. So kwa mwaka huu wa 2018 naamini itakuwa ni moja kati ya ngoma kali kabisa na bora, kwa sababu Genevieve amejipanga, huwa anafanya investment nzuri kwenye video na kila kitu ambacho anakifanya huwa kinakuwa organized. Kwa hiyo nafurahi kuwa kwenye huu mwaliko pia leo. Kwa mwaka huu mimi nimetoa video ya Mfalme, lakini bado sija release ngoma yoyote. Kwa hiyo bado nasubiria kwanza mpaka mwezi wa pili mwishoni naweza nikatoa wimbo mpya. Lakini kwa sasa hivi bado na chill, najiandaa kwa sababu video ziko tayari na audio pia ziko nyingi, kwa hiyo ni time tu ikifika na release. Of course na imagine wasanii wengi, kuna kina Katy Perry, kuna kina Alikiba, Diamond, kina Aslay, kina Nandy, wako wengi ambao napenda kufanya nao kazi. Kwa nje bado nafikiria kurecord na Wizkid. Yes, Wizkid nadhani kwa sababu tayari anaiwakilisha vizuri Afrika na ni msanii ambaye tayari ana mashavu mengi, kwa hiyo kwangu mimi nikirecord naye kazi yangu ni rahisi kufika mbali kwa sababu tayari ni msanii ambaye amefika mbali.
Okay, karibu sana bro. Hey, nimefurahi kukuona hapa.
Sana mzee.
Sikujua kama uko mahali hapa.
Niko hapa mzee.
Safi sana. Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Genevieve. Watu wengi wakati mko kwenye tour huko mikoani, I don't know, ilikuwa ni last year. Wengi walikuwa wameuliza kama mko kwenye mahusiano, wengine no, namsupport Genevieve. Unamzungumziaje?
Mahusiano ya kirafiki. Pia kama msanii mwenzangu ambaye anafanya muziki mzuri na tulikuwa wote kwenye show. Yeah, hivyo hamna kitu kingine.
Kitu gani cha tofauti umeona kwa binti Genevieve?
Anajielewa, anafanya muziki mzuri. Yeah.
Bisa.
Yeah.
Makofi kwa Belle 9. Sikujua kama kuna watu wengine ambao ni maarufu hapa mjini wanaweza ukajoin na sisi hapo wote kwa pamoja. Baadaye tutakuwa na picha yote kwa pamoja, okay? Now, ladies and gentlemen.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani.